Umuhimu wa barabara. Barabara ndiyo mishipa pia ya uchumi. Barabara ndiyo zinatumika katika na wananchi kusafirishia mazao yao, bidhaa zao, ili waweze kujipatia riziki. Na sisi tuendelee bunge lililopita, tuendelee kushauri serikali, zile fedha zote sasa za tozo zitaelekea kwenye mfuko wa barabara, lakini na zile fedha pia za maendeleo ambayo zinalenga katika kuboresha barabara na zenyewe zitakuwa. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shilingi bilioni 1 na milioni 500, lakini kwa bajeti hii ya juzi basi watu wa Babati tutakwenda kupata, Mheshimiwa Diwani, bilioni 2.8, bilioni 2 na milioni 800. Kwa hiyo tunaamini barabara zetu hizi tutaendelea kuzikarabati, lakini serikali imeweka utaratibu mzuri wa kurudisha hizi barabara kwa wananchi. Wananchi sasa na sisi tuwe sehemu ya kuzisimamia hizi barabara. Kwa hiyo kutakuwa kuna mfumo wa vikundi, Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti na afisa maendeleo wa kata, tunaomba msajili vijana na makundi mengine yenye utayari ili na wao wawe wanufaika wa kuboresha barabara zetu katika maeneo yetu. Serikali imerudisha hili kwa sababu lengo mahususi ni ninyi muweze kuwa sehemu ya kuzisimamia hizo barabara. Mkandarasi akipita akizifukia na kuzitengeneza, pale ambapo pana changamoto, basi vile vikundi ndio vitakavyopewa kazi. Kwa bwana, zabuni itatangazwa, tutaomba barabara hii kuikarabati au kuisimamia itakuwa labda ni fedha kiasi fulani. Kwa hiyo mkipata zabuni, mtaanza kufanya kazi. Maeneo yenye mashimo mtafukia fikia yale mashimo, maeneo ambayo yanahitaji mitaro kufukua ile mitaro, mtafukua ile mitaro. Ni jambo ambalo lilikuwa zamani linatumika kwa sisi ambao tumezaliwa hapa kabla ya barabara hii ya lami, barabara ikiwa ni kwa kiwango cha changarawe. Ninakumbuka mzee wetu mmoja, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, mpumzishe salama. Nakumbuka alikuwa anatembea na pikipiki sisi tukiwa wadogo, na wafanyakazi ambao walikuwa wanasafisha mitaro, maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana yameumia umia, barabara imemwaga moram kidogo. Kwa hiyo ndiko ambako na sasa serikali imeona kwa kupitia TARURA wafanye hivyo. Lengo pia ni kwamba wewe ambaye utakuwa umepewa kazi hiyo, mara pengine na wewe ni wa eneo hilo. Kwa hiyo ukihujumu hiyo barabara ni umejihujumu wewe pia. Kwa tunaamini mtakwenda kuzisimamia, mkipata kazi, yakitokea makundi humu yatakayopata kazi hiyo, basi muenende kuzisimamia barabara hizo kwa weledi, ili zikawe na matokeo chanya ambayo yatatunufaisha sote. Usijiangalie wewe tu na watu wako ulionao ambao mmepewa kazi hiyo, kwa sababu tayari mmepokea cha kwenu, basi msiwajibike, muwajibike ili hizo barabara zikatusaidie sote. Lakini sambamba na hilo, nitatambua ziko barabara ambazo zimeainishwa. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Diwani wakati fulani, tutaendelea kuangalia yale maeneo ambayo mara pengine yatakuwa ni korofi, lakini bajeti tuliyotengewa haiwezi kukava na ni eneo labda ambalo ni fupi, sio refu sana. Tuweza kuendelea kuzungumza na marafiki ambao tunao, tukatafuta mafuta, tukarekebisha hayo maeneo, ili mradi wananchi ninyi muweze kupata maendeleo na muweze kufurahia uongozi wangu mimi na ndugu yangu diwani, lakini na uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi?